Ukatili wa kijinsia umeendelea kuathiri jamii kwa kiasi kikubwa, hasa wanawake na watoto. Kuanzia vipigo vya nyumbani, unyanyasaji hadi ndoa za mapema. Waathiriwa wengi wanabaki na majeraha ya kimwili na kisaikolojia.
Kubakwa, kujaniziwa, kuumizwa roho ambao siku hizi watu wanakapitia, na ambapo watu wengi wanapitia sababu wako na ile background ama wako na mental health issues ambao hazijazungumziwa, hawajaangaliwa na hakuna mtu anaweza waangalia.
Ubaguzi, ile hali ya kuona ni kama mwanamke ni mtu mdhaifu.
Kulingana na mashirika ya kijamii, idadi ya visa vya ukatili wa kijinsia imeongezeka huku sababu kuu zikitajwa kuwa umaskini na matumizi ya dawa za kulevya, waathiriwa wengi wakishindwa kuripoti visa hivi. Serikali kupitia mashirika imeanza kuchukua hatua na kutoa misaada na matibabu kwa waathiriwa.
What we found, sir, is a nation in pain, but also a nation demanding action. Our laws treat targeted killing of women merely as murder. There is no distinct offense of femicide in our laws, in the Penal Code. Yet femicide is not just a killing. It is a killing of a woman because she's a woman, often rooted in intimate partner violence, misogyny, and control.
Hata hivyo, kuna haja ya kuimarisha utekelezaji wa sheria na kuelimisha jamii kuhusu haki za binadamu. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, Kiambu County, jina langu ni Mombi Macharia.